Tunaendelea na 32 Ankabut. Qala inna fiha Luta, akasema humo ndani yake yumo Lut. Nabii Ibrahim anaambia malaika. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, tunajua vizuri na zaidi nani alikuwemo ndani humo. Lanunajiyannahu wa ahla, tutamwokoa yeye na ahli zake ambao walikuwa pamoja naye katika imani. Ila mraatahu, isipokuwa mkewe. Kwa maana kule Mwenyezi Mungu amepiga mfano, wa dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Amepiga mfano Mwenyezi Mungu katika wake za mitume ambao walikufuru, mke wa Nuh na mke wa Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin, walikuwa chini ya nini? Ya waja wetu wawili katika walikuwa wema. Fakhanatahuma, wakafanyia khiana waume zao. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a, hakijasaidia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, hata kwa wao ni mitume na dua zao zilikabaliwa. Waqila dkhula, pakasemwa ingieni, idkhula wawili, idkhula nara ma'a dakhilin, ingieni motoni pamoja na wenye kuingia motoni. Kwa hivyo nini uovu wake aliofanya mraat Lut? Ni kwamba kwanza hajamwamini, sawa. La pili, yale siri za nyumbani zote zinakwenda kwa watu kule, kama hivyo wamekuja watu wa kiume wazuri wazuri, alikuwa nini anashangilia mambo wanayofanya hii kaumu, njoni pesi wako tayari, walijua kama kuna wageni, lakini wameambiwa na mkewe. Kwa hivyo nyie wache wataondoka hawa, ila wa ahlau wote wataokolewa, wataokoka, illa mraata, isipokuwa mkewe. Anasema kanat min alghabirin, alghabirin walioachwa nyuma kwa ajili ya nini? Maangamizi. Tokeni katika mji itapofika alfajiri, inna maw'iduhum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Anasema nini? Miadi yao itakuwa nini? Wakati wa asubuhi, na ili nini waangamizwe pia katika Hud kule. Na Mwenyezi Mungu akishakata kauli, mitume wajibu wao kusikiliza kauli, au sio? Lakini hapa Nabii Ibrahim mara nyingi, kwa sababu amemuumba Mwenyezi Mungu kuwa ni mpole sana, hujitahidi kila njia kutetea. Tusisahau namna gani alivyomtetea babake mpaka alipoona kwamba huyu khalas ni aduu lillah, tabarraa minhu. Utakuta inna Ibrahima la awahun halim. Huruma zake na mbio anarudi kwa Mola, asije akaghadhibika naye. Na mitume mara nyingi wanajadiliana na Mwenyezi Mungu. Tazama Nuh kaambia, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, huyu mtoto wangu na waadi wako mzuri, niachie mwanangu basi asiangamie asizame. Yesu kakaa katika jabali, sasa au ila jabali yaasimuni min alma, nitakaa kwenye mlima juu, jabali juu, maji hayafiki kule. Kaambia leo la asma al-yawma min amrillah, hakuna leo maji hayafiki wala nini, hakuna kulindwa na kukingwa na Mwenyezi Mungu tu mwenyewe. Akaja panda, ikawa Mwenyezi Mungu ameleta wimbi la kuwa leo wasione mwanao kuangamia. Ya Rab, faqala Nuh rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, mtoto wangu nisaidie. Ala, wewe unajua kama mtoto wako alikuwa muovu na hajakuamini na alafu na kila aliyekuwa hayumo ndani ya jahazi lazima azame na afe angamie. Akaambia ndio, ya Nuh innahu laysa min ahlik, si katika ahli yako, innahu, yeye mwenyewe yote amalun ghairu salih, fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usije ukaniuliza jambo huna ilmu nalo. Fala tasalni ma laysa laka bihi, inni a'idhuka, na kukinga min adhabi. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, najikinga kwako ili nisikuulize jambo sikuwa na ilmu nalo. Wa ila taghfirli wa tarhamni akun mina khasirin, kama hujanighufiria na kunisamehe kunirehemu nitakuwa katika waliopotea. Qala khalas basi, Nuh ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak, shuka katika chombo, nenda ukae kwa salama na amani na baraka pamoja na umma uliokuwa nao.
Wa umamun sanumati'uhum thumma yamassuhum minna adhabun alim, na wengineo tutastarehesha kidogo, alafu itawakamata adhabu kali. Kwa hivyo Ibrahim, Nuh, na wote mitume wanajaribu kunini kuombea watu, lakini halafu huja kauli kwamba nini, wakati mwingine kwa ile huruma zao na utume wao unawafanya ombe, lakini Mwenyezi Mungu anawaeleza kwamba akipitisha hukumu hapasikiki tena. Na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam sikaombea wanafiki, kaambia astaghfir lahum wala tastaghfir lahum, ukiwa ghufiria usiwaghufirie, Mwenyezi Mungu aghufirie, ukiwa ghufiria mara ngapi? 70 mara, lan yaghfir Allahu lahum. Najua hivyo anakufa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, anakuja mwanaye Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay, ya Rasulullah, nakuombea babangu nakafa katika unafiki, naomba leo hilo guo lako ile ndio sanda yake. Hasa Mwenyezi Mungu akaambia makogo hii mpe babako. Subhanallah, mitume wote hawajadiliana na Mwenyezi Mungu, lakini wanapeleka maombi yao na huku wanaogopa na Mwenyezi Mungu anakuja na amri zake kali. Hivi ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu wakati anapokaa wanazungumza na mitume yake na namna gani kuonesha kwamba kauli akipitisha basi kapitisha. Haya, tunakuja hapa aya ya 30 na ngapi? Qala inna fiha luta qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajiyannahu ahlahu illa imra'atahu kanat min al-ghabirin walamma an ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dhar'a وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. Walamma an jaat rusuluna Luta, na wajumbe wetu walipomfikia Luti, sia bihim, alihuzunika kwa ajili yani bihim, watu wake wanaenda kuangamia, sio? Wadhaqa bihim dhar'a, anasema moyo wake ulikuwa na dhiki kubwa sana. Waqalu, wakamwambia malaika, la takhaf wala tahzan, usiogope wala usihuzunike. Amri ishapasishwa, ishatoka, au sio? Amri lazima itendeke. Inna munajuka, hakika sisi tutakuokoa, wa ahlaka, pamoja na ahli yako, ahli zako, illa mraataka, isipokuwa mkeo, kanat min alghabirin, yeye atakuwa aliye miongoni mwa wale watakaokaa nyuma inaposhuka adhabu na yeye imchukue. Natosha kwa leo hapa inshallah. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.